Tukisalia pwani, mtazamaji, ni kwamba washikadau wa sekta ya utalii, wawekezaji wa kimataifa na magavana wanazindua mwongozo wa utalii na tamaduni za wapwani katika mpango ambao utakuza sekta hiyo kwa miaka 7 ijayo. Mwanahabari wetu Fatma Bugu amekuwa akifuatilia hafla hiyo Mombasa, na sasa mtazamaji, tunaungana naye mbashara, ndio huyu hapa Fatma akitabasamu. Fatma, wanasema kwamba tembea Kenya ujionee mengi. Utalii Mombasa unaboreshwa kufikia wapi?
Naam, kama wanavyojua wengi kwamba kaunti ya Mombasa ama kaunti zote katika mkoa wa Pwani ni kitovu kikuu cha utalii nchini, na hivyo basi kulingana na washikadau mbalimbali katika sekta ya utalii waliojumuika hapa leo pamoja na magavana chini ya jumuiya ya kaunti za Pwani, na pia vile vile kama nilivyosema, wale washikadau wamezindua rasmi mwongozo ambao utaweza kuinua na kuendeleza sekta ya utalii na utamaduni katika kaunti hizi za Pwani. Moja kwa moja tuungane na wahusika wakuu, ukianza kwa majina yako. Kwa nini tunahitaji mwongozo kama huu hasa kipindi kama hiki ambacho tunatazamia ni msimu wa sikukuu?
Ni kweli, asante sana. Jina langu naitwa Emmanuel Nzai, mimi ndio mkurugenzi wa jumuiya ya kaunti za Pwani, ushirikiano wa kaunti sita za Pwani. Sisi tunashukuru sana kwa huu ushirikiano na kuzindua hii strategy ambayo tunaita Jumuiya Kenya Coast Tourism and Cultural Heritage Blueprint 2030 ambayo imefanana na kama ruwaza ya Kenya 2030 na Jumuiya 2030 Blueprint na kaunti hizi government zote sita, hii mipangilio yao ya miaka mitano mitano ya CIDPs. Sasa tumeongozwa hapa na Gavana Issa Timamy kuzungumzia hilo suala na hasa ushirikiano wetu na Portugal. Tumekuwa na waziri wa Foreign Affairs kutoka Portugal, tumekuwa na gavana wetu Issa Timamy ambao ameongoza magavana na hizi kaunti sita ili kuzindua na huu ushirikiano wa Portugal na European Union katika hii project ya Go Blue.
Labda kwa kifupi tu, ni mikakati gani ambayo labda tumeweka hasa katika muungano wa jumuiya ya Pwani kuhakikisha kwamba ule mpango wa serikali kuruhusu ndege hasa tutasema ile Dubai Fly Dubai kuja nchini hapa, bila shaka tutakuwa na wageni wengi hasa msimu huu wa likizo. So kwa hiyo ni mikakati gani mmeweka hasa kuendeleza ama kukuza utamaduni hapa katika kaunti za Pwani?
Kwa sasa kwa hakika ukizungumza utamaduni kwa nafasi hii hata Gavana Timamy amezungumza. Lamu Cultural Festival inafanyika tarehe 29, 30 na tarehe 1, tarehe 2. Hiyo ni festival ambayo inafanyika kila mwaka. Kila county hivi sasa tumekubaliana hiyo ndio mwanzo ya kwamba katika hii mwaka yote kutakuwa na cultural festivals ambazo zinaendelea. Mwaka jana tulikuwa Tana River, Kilifi inafanya, Kwale inafanya. Sasa hiyo ndio hii blueprint iliyofanya inashikamana na kuelekea kuleta mwongozo.
Naam, asante sana. Labda ukianza kwa majina yako, tunategemea kuvuna nini hasa kupitia hii Cultural Heritage Blueprint 2020?
Kwa majina mimi naitwa Habard Mwachiro, mimi ndio afisa mkuu wa utalii na pia uchumi samawati huko Kilifi County. Na hivi leo tunashukuru sana huu mpangilio ambao umezinduliwa na wafadhili wetu ama washirikiano wetu. Sisi hapa tunataka kujenga utalii katika kaunti zetu za Pwani. Mimi kama kutoka Kilifi tunasema hata huko Kilifi tuwajenga utalii, tunataka watu wengi zaidi waje kutoka nje na pia huku ndani, kwa sababu utalii tu si tu kuongea maneno ya maji, kuna pia utamaduni ambapo tunataka kuendeleza. Kuna kama Kilifi tukaangalia, kuna mahali kwa Mekatilili alipozaliwa, kuna Gede, kuna Malindi, kuna huku ndani hata kuna mahali pango la Saidi na mengi mengi kama hayo. Sasa sisi twasema huu utamaduni, mambo ya utalii, twataka Wakilifi wote na wapwani wote wajue vile taboresha maisha yao.
Naam, asante sana. Labda kabla tujarudi kwako Frida, tuweze tu kumpata mwekezaji kutoka Portugal. Kindly move forward. Thank you so much. Starting with your names, how is Portuguese involved in reviving the tourism sector here in the Coast region?
Thank you. So my name is Paula. I'm representing Camões, which is a component that is agency, Portuguese agency that is responsible for the tourism and cultural heritage component of the Go Blue project, a project funded by the European Union and managed and co-funded by Camões.
So our project here involves different components, one of them being what we are celebrating today, which is the launch of the blueprint. So our expectation is to involve all the stakeholders in the strengthening of the value chains of tourism and cultural heritage in the coastal region. That's why we conducted a very inclusive process where we heard the different stakeholders in the process, and we came up with the blueprint. We are also providing grants to 16 entities in the six coastal region, six coastal counties. Sorry.
Thank you. Thank you so much. Na mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kuongeza kuhusiana na mchakato huu wa kuimarisha sekta hii ya utalii. Nitazidi kuchanganua zaidi taarifa hii katika taarifa zetu za hapo jioni. Kwako Frida.
Sana Fatma Bugu, huyo ni mwanahabari wetu kutoka Pwani akitujuza mengi tu hapo kuhusiana na maswala ya utalii. Tembea Kenya ujione mengi mtazamaji.